Bato namna gani kuelekea katika dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Wachezaji kwanza kuandika historia mpya hususan wa Simba, lakini pili mbinu ya mimi uwezo wa kimbinu kwa walimu pande zote mbili. Mwalimu Fadlu nadhani anaenda kuonja test kwa mara ya pili mara baada ya kwenye ngao ya jamii. Ile anasema alikuwa hajajipata vizuri, na hii pia anaendelea kujenga timu, lakini ashacheza mechi za ligi kuu tushamuona. Kwa hiyo ni kama vile
Mbona kama ametengeneza wigo hivi?
na usitengeneza wigo, ila ni ukweli kabisa. Kwa sababu hata jana baada ya sare ya mabao 2-2 alisema anaendelea kujenga timu. Sisemi kama ni kichaka ambacho anajificha, ila ni uhalisia. Simba aliocheza msimu uliopita msimu ni Simba mbili tofauti, kwa ndio uhalisia. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la kimbinu, lakini kutaka mchezo kwa wachezaji. Ile 5-1 ni moja ya matokeo ambayo yataendelea sana kuwatafuna Simba mpaka aje wasahau.
Ile
5-1 ilikuwa au ilikuwa 5?
5-1. Inaweza? Tuangalie dada kiufundi, lakini tumzungumzie kocha Fadlu. Unamwona kocha wa namna gani hasa kocha Fadlu Davids?
Kwanza nataka wachezaji ambao wanatembea na mpira. Yaani au wanakwenda kufuata mpira, sio ambao wanaomba mpira wafikie kwenye kituo chao. Na ndio maana wachezaji wengi wa Simba wanaonekana kukimbia maeneo mbalimbali. Lakini pia nimependa namna ambavyo Simba wana maintain baadhi ya shape pale ambapo wanapoteza mpira, ikiwemo kutengeneza triangle wanapoenda kumpress mpinzani kwenda kuupoka mpira, na inakuwa kazi rahisi sana kwa wao kwenda kuchukua ile mpira na kufanya vitu vingine. Lakini isivyo bahati, hatujapata testi nzuri zaidi ya kumfanya Simba akapoteza mchezo. Yes, tunaweza magoli ya jana na nitakujibu kwamba ilikuwa ni makosa binafsi, lakini pia uwezo binafsi. Kwa mfano goli la kwanza binafsi naenda na Kibu, anamwacha yule Abdallah Hamis yuko huru, alikuwa na uwezo kukimbia hatua moja watu mbili kwenda kumpress kwamba asipige mpira akiwa huru, huenda isingekuwa hatari kiasi kile, lakini mlinda mlango kama vile alishtukizwa, alikuwa eneo lake. Lakini goli la pili, kudos pia kwa Ley Matampi, mpira mrefu anapiga, anaenda kudunda katika eneo ambalo ni nusu nusu, wanawai Coast, wanaenda wanamchungulia kipa sababu alikuwa ameenda kutokea mpira, wanashinda. Kwa hiyo sitaki kusema kama ni magoli ambayo yalifungwa kutokana na ufundi mwingi ambao Coast walionyesha. Hapana, ni mistake ndogo ndogo ambazo nasema ilitokea kwenye upande wa goalkeeper, ambazo hizo hizo pia zimekuwa kuwa mwiba wakati mwingine kwa timu pinzani. Sababu Kamara pia kuna muda akiingia kwenye eneo la ndani anakuwa kama midfield ya Simba anakuwa mchezaji mmoja zaidi kuliko timu pinzani. Kwa hiyo mazingira kama haya.
Kwa ligi kuu ndo kwa mara yake ya kwanza Musa Kamara Pinpin. Unamuonaje kwa jicho lako la kiufundi? Pengine kuna kitu anaweza akaenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi.
Ya amekamilika, amekamilika kabisa, amekamilika. Juu yuko sawa, kimo kinambeba, miguuni yuko sawa.
Tumzungumzie Mikael Gamondi naye kwa bato namna gani kuelekea katika dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Wachezaji kwanza kuandika historia mpya hususan wa Simba, lakini pili mbinu ya mimi uwezo wa kimbinu kwa walimu pande zote mbili. Mwalimu Fadlu nadhani anaenda kuonja test kwa mara ya pili mara baada ya kwenye ngao ya jamii. Ile anasema alikuwa hajajipata vizuri, na hii pia anaendelea kujenga timu, lakini ashacheza mechi za ligi kuu tushamuona. Kwa hiyo ni kama vile
Mbona kama ametengeneza wigo hivi?
na usitengeneza wigo, ila ni ukweli kabisa. Kwa sababu hata jana baada ya sare ya mabao 2-2 alisema anaendelea kujenga timu. Sisemi kama ni kichaka ambacho anajificha, ila ni uhalisia. Simba aliocheza msimu uliopita msimu ni Simba mbili tofauti, kwa ndio uhalisia. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la kimbinu, lakini kutaka mchezo kwa wachezaji. Ile 5-1 ni moja ya matokeo ambayo yataendelea sana kuwatafuna Simba mpaka aje wasahau.
Ile
5-1 ilikuwa au ilikuwa
5-1. Inaweza? Tuangalie dada kiufundi, lakini tumzungumzie kocha Fadlu. Unamwona kocha wa namna gani hasa kocha Fadlu Davids?
5? Kwanza nataka wachezaji ambao wanatembea na mpira, yani au wanakwenda kufuata mpira, sio ambao wanaomba mpira wafikie kwenye kituo chao. Na ndio maana wachezaji wengi wa Simba wanaonekana kukimbia maeneo mbalimbali. Lakini pia nimependa namna ambavyo Simba wana maintain baadhi ya shape pale ambapo wanapoteza mpira, ikiwemo kutengeneza triangle wanapoenda kumpress mpinzani kwenda kuupoka mpira, na inakuwa kazi rahisi sana kwa wao kwenda kuchukua ile mpira na kufanya vitu vingine. Lakini isivyo bahati, hatujapata testi nzuri zaidi ya kumfanya Simba akapoteza mchezo. Yes, tunaweza magoli ya jana na nitakujibu kwamba ilikuwa ni makosa binafsi, lakini pia uwezo binafsi. Kwa mfano goli la kwanza binafsi naenda na Kibu, anamwacha yule Abdallah Hamis yuko huru, alikuwa na uwezo kukimbia hatua moja watu mbili kwenda kumpress kwamba asipige mpira akiwa huru, huenda isingekuwa hatari kiasi kile, lakini mlinda mlango kama vile alishtukizwa, alikuwa eneo lake. Lakini goli la pili, kudos pia kwa Ley Matampi, mpira mrefu anapiga, anaenda kudunda katika eneo ambalo ni nusu nusu, wanawai Coast, wanaenda Wanamchungulia kipa sababu alikuwa ameenda kutokea mpira, wanashinda. Kwa hiyo sitaki kusema kama ni magoli ambayo yalifungwa kutokana na ufundi mwingi ambao Coastal walionyesha. Hapana. Ni mistake ndogo ndogo ambazo nasema ilitokea kwenye upande wa goalkeeper, ambazo hizo hizo pia zimekuwa kuwa mwiba wakati mwingine kwa timu pinzani. Sababu Kamara pia kuna muda akiingia kwenye eneo la ndani anakuwa kama midfield. Ya Simba anakuwa mchezaji mmoja zaidi kuliko timu pinzani. Kwa hiyo mazingira kama haya.
Kwa ligi kuu ndo kwa mara yake ya kwanza Musa Kamara Pinpin. Unamuonaje kwa jicho lako la kiufundi? Pengine kuna kitu anaweza akaenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi.
Ya amekamilika, amekamilika kabisa.
Bato namna gani kuelekea katika dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Wachezaji kwanza kuandika historia mpya hususan wa Simba, lakini pili mbinu ya mimi uwezo wa kimbinu kwa walimu pande zote mbili. Mwalimu Fadlu nadhani anaenda kuonja test kwa mara ya pili mara baada ya kwenye ngao ya jamii. Ile anasema alikuwa hajajipata vizuri, na hii pia anaendelea kujenga timu, lakini ashacheza mechi za ligi kuu tushamuona. Kwa hiyo ni kama vile
Mbona kama ametengeneza wigo hivi?
na usitengeneza wigo, ila ni ukweli kabisa. Kwa sababu hata jana baada ya sare ya mabao 2-2 alisema anaendelea kujenga timu. Sisemi kama ni kichaka ambacho anajificha, ila ni uhalisia. Simba aliocheza msimu uliopita msimu ni Simba mbili tofauti, kwa ndio uhalisia. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la kimbinu, lakini kutaka mchezo kwa wachezaji. Ile 5-1 ni moja ya matokeo ambayo yataendelea sana kuwatafuna Simba mpaka aje wasahau.
Ile
5-1 ilikuwa au ilikuwa
5-1. Inaweza? Tuangalie dada kiufundi, lakini tumzungumzie kocha Fadlu. Unamuona kocha wa namna gani hasa kocha Fadlu Davids?
5? Kwanza nataka wachezaji ambao wanatembea na mpira. Yaani au wanakwenda kufuata mpira, sio ambao wanaomba mpira uwafikie kwenye kituo chao. Na ndio maana wachezaji wengi wa Simba wanaonekana kukimbia maeneo mbalimbali. Lakini pia nimependa namna ambavyo Simba wana maintain baadhi ya shape pale ambapo wanapoteza mpira, ikiwemo kutengeneza triangle wanapoenda kumpress mpinzani kwenda kuupoka mpira, na inakuwa kazi rahisi sana kwa wao kwenda kuchukua ile mpira na kufanya vitu vingine. Lakini isivyo bahati, hatujapata testi nzuri zaidi ya kumfanya Simba akapoteza mchezo. Yes, tunaweza magoli ya jana na nitakujibu kwamba ilikuwa ni makosa binafsi, lakini pia uwezo binafsi. Kwa mfano goli la kwanza binafsi naenda na Kibu, anamwacha yule Abdallah Hamis yuko huru, alikuwa na uwezo kukimbia hatua moja watu mbili kwenda kumpress kwamba asipige mpira akiwa huru, huenda isingekuwa hatari kiasi kile, lakini mlinda mlango kama vile alishtukizwa, alikuwa eneo lake. Lakini goli la pili, kudos pia kwa Ley Matampi, mpira mrefu anapiga, anaenda kudunda katika eneo ambalo ni nusu nusu, wanawai Coast, wanaenda wanamchungulia kipa sababu alikuwa ameenda kutokea mpira, wanashinda. Kwa hiyo sitaki kusema kama ni magoli ambayo yalifungwa kutokana na ufundi mwingi ambao Coastal walionyesha. Hapana, ni mistake ndogo ndogo ambazo nasema ilitokea kwenye upande wa goalkeeper, ambazo hizo hizo pia zimekuwa kuwa mwiba wakati mwingine kwa timu pinzani. Sababu Kamara pia kuna muda akiingia kwenye eneo la ndani anakuwa kama midfield. Ya Simba anakuwa mchezaji mmoja zaidi kuliko timu pinzani. Kwa hiyo mazingira kama haya.
Kwa ligi kuu ndo kwa mara yake ya kwanza Musa Kamara Pinpin. Unamuonaje kwa jicho lako la kiufundi? Pengine kuna kitu anaweza akaenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi.
Ya amekamilika, amekamilika kabisa, amekamilika. Juu yuko sawa, kimo kinambeba, miguuni yuko sawa.